Kina zaidi. Kwingineko ni kwamba serikali imemshtaki Bob Njagi kwa tuhuma za zifuatazo: kumiliki risasi, bunduki, kutengeneza hati ya uongo na kutoa hati ya uongo. Tuhuma hizi zimeibuka kufuatia maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023. Wakati wa maandamano hayo, Bob Njagi alipata sehemu ya bunduki iliyokuwa na risasi halisi na kwa uaminifu wake aliamua kuikabidhi kwa idara ya upelelezi DCI katika kituo cha polisi cha Kilimani. Lakini badala ya uadilifu huo, Bob alikamatwa na sasa anakabiliwa na mashtaka. Hebu tusikilize kesi hiyo iliyoko katika mahakama ya Kahawa.
And the accused was in court for that purpose.
Yes.
So we can take other dates.
Let's have two dates for hearing. The adjournment is marked to the prosecution.
16th, 17th of September.
Proposed dates, Mr. Mbugua, 16th and 17th of September. Mr. Kamau, those are available.
Those dates are very busy.
September is 16th is not available.
Can we take October? Let's take dates in October.
15th is October.
Yes.
What is the range of dates that the court has in October?
October is not too packed. Guide us on dates in October.
15, 16.
15th and 16th of October.
Those ones, they are not convenient.
Let's have another set of dates proposed.
20th and 21st.
20th and 21st, Mr. Mbugua.
20th not available. Okay. 21st.
20th, we don't
20th is a public holiday, yes.
Yeah, 21st.
celebrate 20th. I think we celebrate. Could we try 13th and 14th?
Yes, yes.
No.
Earlier, 13th, 14th.
Not available to the prosecution.
21st is available.
Then 27, 28.
27, 28.
Okay, we can take those.
Those dates are available to both sides. We now have a list of witnesses and
Yes, Your Honor. Actually, it's four witnesses, not five.
four witnesses.
Four witnesses.
So let's come with a prepared to close the matter on the 28th.
Also, Your Honor.
Thank you, Your Honor. We were served with that list.
Thank you. Thank you. Those are the dates.
Thank you.
We can now move on to the next one, Shilako.
Naam, ni kesi ambayo tunazidi kufuatilia katika chumba cha habari hapa kwenye TV47 kuhusiana na maandamano ya Gen Z ambayo ilikuwa imeshuhudiwa hapo mwaka jana kama sijakosea, na ni taarifa yake Bob Njagi ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi. Tutakupasha mengi zaidi itakapofika mwendo wa jioni, lakini kwa sasa